Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda sasa anapendekeza masomo ya maadili ya maisha kuanzishwa shuleni kama njia moja ya kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike. Mbunge huyo ambaye ameanzisha mradi wa kuwarejesha shuleni wanafunzi waliotungwa mimba za mapema anasema ni wajibu wa wadau husika kushirikiana ili kupunguza visa hivyo katika jamii. Muhanda alikuwa akizungumza katika kijiji cha Samitsi, eneo bunge la Malava, alipokutana na wanafunzi 300 ambao walikuwa wameacha masomo baada ya kutungwa mimba wakiwa shuleni, lakini sasa wamerejea shuleni kwa ufadhili wa afisi yake.
Ibilisi wa kubaka na mlani ashindwe.
Sisi ni Samitsi Special School na tunawakaribisha sana Mama Elsie.
Ofisi yangu ya mama tumerudisha watoto zaidi ya 300 kwa shule. Hata kama tunarudisha hawa watoto shule, tunataka affirmative action. Tunataka Kakamega County mimba za mapema ziende chini, ama namna gani? Sisi hatutaki hii maneno kuendelea.
Nafurahi sana sahii niko shule, nahisi vizuri. Hadi nikiingia class unasikia tu ndio huyo Mama Elsie anapita. Wasichana, life iko huku nje ngumu. Nakwambia wakati mimi nilipata ball, nililia nikalia nikalia, lakini baba aliniambia time yako ya kurudi shule ilipita. So we jitahidi vile utakavyo uende kwa ndoa yako. Lakini nilipotafuta nafasi ya kupata Mama Elsie nikarudi shule. Nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Nilikuwa nimemaliza darasa la 8 ndipo nilipopata mimba na nilipewa na mwanafunzi mwenzangu, naye ako nyumbani kwa sasa na mimi bado niko nasoma. Na ninahimiza wasichana wenzangu tusome kwa bidii, wale ambao tunasoma.
Yule ambaye alinipatia ujauzito alikuwa amemaliza shule, alikuwa ameingia university, ako mwaka wa pili, na aliponipatia ujauzito akaweza kuenda, nami sikufa moyo. Ndio nilichukiwa, nilikataliwa na kila mmoja, lakini nilimwomba Mola, nikajua ipo siku, siku yangu itafika.
Nimefurahi, ninajua malengo yangu na ndoto zangu zinaenda kutimia. Hakika kuzaa sio mwisho wa maisha, si mwisho wa maisha. You can still, your dreams can be still fulfilled. Ninahimiza wenzangu ambao wameshika mimba, hakika ukipata fursa soma. Soma kwa sababu sasa umepitia hali ngumu na umeelewa. Umeelewa hali ngumu ulio nayo na imekuwa sio mwisho wa maisha. Tuendelee kusoma, ukipata fursa itumie na usigive up.